Yo, moja kati ya big story duniani ni vita ambayo inaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, na wapo Watanzania wenzetu ambao wanawakilisha kodi ya 255 kipande hicho cha Ukraine. Mojawapo ni Sonia ambaye ni mtoto wa Monalisa, mwigizaji na mjasiriamali ambaye aliandika ujumbe kuhusu hofu alionayo kwa mtoto wake na watoto wengine pia. Though jana kupitia kwa MILLARDAYO walizungumza na Sonia na alikiri kwamba kuna hofu ambayo ipo lakini usalama upo. Sasa moja kati ya comment ambazo Monalisa alizipata ni kwamba kama walifahamu kuna mgogoro unaendelea kati ya mataifa haya mawili, kwa nini pengine asingetafuta sehemu nyingine yenye usalama zaidi kwa mtoto wake? Comment kama hizi anazungumziaje Monalisa?
No, kila mtu hao wanajisikia mtu jinsi anavyotaka kuongea, lakini sidhani kuna mambo ambayo wewe kama binadamu tu huwezi kuwa unajiongelea tu bila kujua hisia za mtu mwingine, kwa sababu hiyo kitu haijanikuta mimi peke yangu, ni wanafunzi ni wengi, yaani sio mimi mzazi peke yangu ambaye nilimwacha mtoto wangu hapa. Wanafunzi ni wengi sana wa Kitanzania, wa mataifa mengine ya Afrika na nchi mbalimbali, kwa sababu mpaka juzi walikuwa wanaendelea kusoma na ni kwamba mgogoro wa Urusi na Ukraine haujaanza jana, wapo yani wanaishi na hiyo migogoro for years. Kwa hiyo hata wao wenyewe walikuwa wanasema hii kitu Putin labda anatishia tu, sijui umenielewa? Yani kwamba mambo yani tumeyazoea, yani haitoweza kutokea, yani hawezi kutupiga, yani hakutokuwa na vita. Kwa hiyo hata na assurance pia kutoka kwa balozi wa Ukraine ambaye yuko Nairobi, akatuashua wazazi kwamba tunaongea kidiplomasia kwamba sidhani kama kutatokea vita, wache mtu watoto wasome. Kwa hiyo yani wazazi tukawa of course tuna wasiwasi, lakini bado hata wao wenyewe pale walikuwa wanahisi yani hawana mashaka yote, yani sisi wa nje ndio tulikuwa tunaona kama hizo habari tunaziongelea sana, lakini wao wenyewe walikuwa wanaendelea tu na maisha na wanasoma vizuri tu until juzi usiku ambapo sasa ndo wakapata taarifa kutoka chuo kwamba kesho asubuhi wakiamka, yani jana, kama mtu yeyote anataka kwenda nyumbani basi inapaswa afate, kuna some process za kuzifanya chuoni ili waruhusiwe warudi nyumbani na wataendelea kusoma online. Lakini sasa ndo kwa bahati mbaya asubuhi tulivyoamka ndo milipuko tayari ikawa imeshatokea. Kwa hiyo kitu kimetokea, sidhani kama yani mtu anaanza kurushia maneno, anaanza kukutukana, anaanza kufanya nini, yani.